Huku uchunguzi kuhusu sakata hii ukiendelea, kumradhi, wanasiasa kwenye majukwaa mengi wameendelea kusutana kuhusiana na tuhuma za baadhi ya wanasiasa waliotajwa.
Na baadhi ya wabunge wa ODM sasa wanawaelekezea lawama wandani wa naibu rais William Ruto, huku walioandamana na naibu rais leo wakitaka idara ya jinai kufanya hima na uchunguzi, kama Stephen Letoo anavyotupasha.
Huku chuma ya sakata ya dhahabu ghushi kikizidi kuwa moto, baadhi ya wabunge wa ODM wamejitokeza kumtetea kinara wa chama hicho Raila Odinga baada ya mawasiliano fiche kujitokeza, huku majina ya vigogo kadhaa wa siasa na serikalini yakitajwa. Gladys Wanga akidai kuwa wabunge Oscar Sudi, Caleb Kositany, Nelson Koech wa Belgut na gavana wa Nandi Stephen Sang ndio waliotumika kupanga njama na mwanabiashara Zaheer Jhanda ili kumchafulia Odinga jina.
That Kenyans can read through their cheap, ludicrous scheme to drag Raila, CS Matiang'i, and the president through the mud to divert attention from the real war on corruption. This scheme is dead on arrival, as Kenyans know better.
We want to ask the role of Raila Odinga in this matter. We are aware that Raila Odinga, as we are talking at the moment, is in the Republic of Congo. The gold, like Zahid did mention yesterday, is supposed to come from the Republic of Congo.
Naibu Rais William Ruto amekuwa akigonga vichwa vya habari kufuatia misururu ya vita vya ufisadi nchini, na sasa katika kaunti ya Bungoma akionekana kutumia sakata hii kuwakabako Raila Odinga na seneta Moses Wetangula.
Wakatuambia hapo katikati ati wanaenda Canaan. Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii ati wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia. Sasa hawa watu tunawajua, hata hakuna haja ya kusumbuana na watu. Watu wanajua ni nani watu wa kuendesha, ni nani conmen.
Tunataka DCI bila uoga, bila upendeleo yoyote. Wawe tunataka kuona kesho ama kesho kutwa wale walienda kuiba pesa huko Uarabuni kwamba wanapeleka gold ya uongo, wawe wamewekwa pingo.
Katika kaunti ya Murang'a kikosi cha Kieleweke nacho hakikuachwa nyuma, huku mbunge maalum Maina Kamanda akionya kuwa sakata hii ya dhahabu ghushi huenda ikawafumba macho wa Kenya katika vita dhidi ya ufisadi.
Na wale jana waliokuwa wanajifanya wanatetea rais, sisi tunajua hiyo ni majonzi ya mamba.
Lakini wewe tunakujua, hata ukisema ati president hii yako namna gani, tunakujua mahali unalenga. Sisi tunakujua kuliko wale watu wengine.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.